And how does it work?
Sema amen.
Say amen.
Bo, leo tunakwenda kumalizia na zile karama za mwisho mwisho ambazo tumeziita karama za nguvu.
And today we are going to end up with the last few spiritual gifts, which we call them the powerful gifts.
Tumesema ni karama za nguvu kwa sababu zinatenda kazi fulani.
We say the powerful gift because it does some type of work.
Tumeona karama za ufunuo na karama za usemi au karama za lugha, na leo tunakwenda kumalizia karama za nguvu.
We saw the gift of speech, we saw the gift of revelation, and today we are going to see the gift of ability or the gift of power.
Yaani kwa zile karama za ufunuo ni kwamba Mungu anapatia mtumishi wake Mkristo ufunuo wa mambo fulani, alafu yule Mkristo anaongelea ule ufunuo kupitia karama zile za usemi, na baada ya hapo kupitia karama hizi za nguvu kuna jambo fulani linaonekana au linatendeka.
As we see in the gift of revelation, we saw God put message into his servants, and those servants will deliver those messages to people. And after that, we are going to see the gift of ability after those messages have delivered to people. And we are going to see how those abilities work among our people.
Sema amen.
Say amen.
Na katika karama hizo za nguvu kuna karama ya imani na karama ya miujiza pamoja na karama ya uponyaji.
In this, the gift of ability or the power gift, there is faith, there is healing, and there is also miracles.
Haijali nikianza na karama ya miujiza nimalizie na karama ya imani, haijali nikibadilisha order ambao wamevitaja katika Biblia, ni kwamba jambo la muhimu tujue sote kwamba ni karama ambazo Mungu mwenyewe au Roho Mtakatifu mwenyewe anauweka katika watumishi wake.
It doesn't matter which order I go with, either I start with miracles or faith or healings. It doesn't matter, but what is really important is to understand of how these spiritual gifts work.
Kwa hiyo tufuatane vizuri ili twende haraka na tumalizie somo hili leo.
Let us follow each other really well so that we can go a little bit faster and finish this whole topic today.
Na sio kusema kwamba tukilimalizia leo hatuwezi kulirudilia hata siku nyingine.
And we don't say if we finish today, we're not going to repeat again. No, it's not that way.
Na yule ambaye atakuwa na swali anaweza kutuuliza na tunaweza pia kubadilisha namna ya kujifunza hiyo.
And also, if I have a question, the person might ask and we might change how to teach it.
Nimependa tumalizie na fundisho hili kwa kumalizia na karama hizi za nguvu, ili kwamba tujue maana ya imani ni nini na ni wakati gani mwanadamu anaweza kupata uponyaji na wakati gani hawezi kupata uponyaji.
I wanted to finish with this, the gift of healing or faith or miracles. We wanted to find out the meaning of have faith. And when can a human beings can be healed and miracle happen.
Jambo la kwanza tutakwenda kujifunza kuhusu karama ya imani yenyewe.
The first thing we're going to learn are spiritual gifts of faith.
Inabidi tujue kwanza imani ni nini.
We must know first what is faith.
Katika Biblia mara nyingi sana kuna maandiko mengi ambayo yanasema kuhusu imani, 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 imani.
In the Bible, there are so many scriptures that talk about faith, faith, faith.
Lakini haijapambanua vizuri kusema imani inayozungumzwa ni imani ya aina gani.
But yet has not yet described what type of faith they are talking about.
Kwa hiyo leo napenda niwaonyeshe aina tatu za imani.
Therefore, today I'm going to show you three types of faith.
Sema amen.
Say amen.
Tuko pamoja?
Are we together?
Napenda niwaonyeshe aina tatu za imani.
The three types of faith.
Na baada ya hapo tutakuja kuangalia sote kwa pamoja imani ile ambayo imezungumzwa katika somo letu la Wakorinto, andiko letu ambalo tumejifunza la Wakorinto sura ya kwanza mstari wa 12 kuanzia 9 hadi 11. Tutakwenda kuangalia kama imani hilo ni aina gani katika imani hizo tatu ambazo tutakwenda kuangalia.
And after I tell you all these three types of faith, we are going to go back on 1 Corinthians 12, which they was talking about the type of faith. And we're going to find out what type of faith were they talking about right here in 1 Corinthians.
Wakorinto wa kwanza sura ya 12 na mstari wa 9,
1 Corinthians 12, 9.
na tutamalizia pale kwa mstari wa 11.
And we're going to end up on 1 Corinthians.
Biblia inasema kwamba mwingine imani katika roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine Kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
1 Corinthians 12:9 says, "One and the same Spirit gives faith to one person, while to another person he gives the power to heal. The Spirit gives one person the power to work miracles, to another the gift of speaking God's message, and to yet another the ability to tell the difference between gifts that come from the Spirit and those that do not. To one person he gives the ability to speak in strange tongues, and to another he gives the ability to explain what he says. But it is one he gives a different gift to each one person."
Sema amen.
Say amen.
Kwenda kuangalia baada ya hapo, imani hilo ambalo limetajwa hapo ni imani ya aina gani katika hizi tatu ambazo tunakwenda kujifunza sasa.
And we are going to see, after that, we're going to see what type of faith they were talking about right here.
Tuangalie ya kwanza ni Yohana sura ya kwanza mstari wa 12.
Let us check the first one. The first book is John. John first.
Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 inasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Somehow, however, they receive him and believe in God. So he gave them the right to become God's children. They did not become God's children by natural means. That is, by being born as the children of human father. God himself was their father.
Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kila mtu amwaminie asipotee. Imani iko hapo. Hiyo ni imani ya kwanza.
For whoever believes in him should not be lost. That's our faith. That's our first type of faith.
Hiyo ni imani ya kwanza. Aina ya kwanza ya imani ni ile ambayo mwanadamu anapata wakati wa kuokoka.
The fourth faith is there is which the first serving faith is when a person receives salvation and become a children of God.
Sema amen.
Say amen.
Kama vile huwa nawaambia kila mara, mimi sikuzaliwa kuwa Mkristo.
Like I always tell you, I was not born to be, I was not a Christian.
Mimi nimezaliwa nikiingia pamoja na wazazi wangu katika sehemu ya Wabahai.
I was born when my parents used to be Baha'i.
Na nimeingia katika sehemu ya Wabahai muda mrefu.
And I went there for a long time.
Tangu nilipozaliwa mpaka nilipofikisha miaka 10 naingia katika sehemu ya Wabahai.
When I was born until at the age of 10.
Lakini siku moja nikasikia injili ya Yesu.
But one day I heard the message of God.
Nikaanza kulinganisha Mtume Baha'u'llah na Mwokozi Yesu umbalimbali katikati yao.
And I started to distinguish between the prophet Baha'u'llah and Jesus Christ. What kind of difference is here?
Kuangalia kwamba Yesu amekufa kuanzia kwa jinsi alivyozaliwa, njia ya miujiza, jinsi amezaliwa na jinsi amekufa na jinsi amezikwa na jinsi amefufuka na jinsi yeyote ambaye amwaminie pia akifa atafufuka siku moja. Nikaona sasa Baha'u'llah yeye hajafufuka, hajafanya vitu kama hivi vyote.
So I started taking the difference between Jesus and that man, how Jesus Christ died on the cross, how he sacrificed himself, how he died and again and rise. And then that's the same thing goes as us Christians. When we die, we're going to rise again if we believe in him. So I came to the conclusion saying that no, this man have not done none of those things.
Kwa hiyo nikaona Baha'u'llah hafai.
So I said, no, but I was not really important.
Kwa hiyo nikawa na imani ambayo imeniokoa ya kumwendea Kristo.
And that's when I received the faith of serving Christ.
Na haikukuwa rahisi mtoto wa miaka 10 katika familia kubwa Aondoke afuate Ukristo na wengine wanafuata imani tofauti.
And it was not easy for a child who was 10 years old, from my own experience, to leave the whole family which they believe in the whole life and start following some other type of faith that I believe in.
Haikukuwa rahisi kwangu.
It was not easy.
Sema amen.
Say amen.
Lakini kwa uwezo wa nguvu za Mungu mpaka leo naendelea na Ukristo.
But by the power of God, until today, I continue with walking with Christ.
Kwa hiyo hiyo ni aina ya kwanza ya imani, ni ile ambayo inatuokoa sisi.
The first type of faith is the faith that gives us salvation.
Na hiyo Biblia inasema katika Waefeso 2 na mstari wa 8, tunaweza kusoma hiyo pia.
The Bible says in
Tuone namna gani imani hii, namna gani tunavyopata wokovu huo.
Ephesians 18, we're going to see how we receive
2 na mstari wa 8 hadi 9.
Ephesians 2, 8 to 9.
Biblia inasema hivi, Waefeso 2 mstari wa 9, wa 8 hadi 9. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajivuna. Tumeokoka kwa neema kwa njia ya imani.
We were saved, or we were saved by the mercy of faith.
Sema amen.
Say amen.
Mungu anatupatia imani hiyo ili kwamba tupate kuokoka, tuache mambo ya dunia na tumfuate Kristo.
God give us that faith so that we can leave the worldly things and follow Jesus Christ.
Kwa hiyo, hiyo ni imani ya kwanza.
Therefore, this is the first type of faith.
Hiyo bado ni tofauti na imani lile ambalo limetajwa pale, ambalo linaweza kuleta kufanya hata miujiza.
This one is so different from what they say now. 1 Corinthians 12, the faith of producing miracles.
Hii ni ile ambayo tumesikia hata mhubiri wa wiki jana amesema kwamba basi tunapookoka tunazaliwa upya, tunakuwa watoto wa Mungu.
This is like our last teacher last weekend said, when we receive Christ, we are born again.
Na hiyo ni kupitia imani ambayo umeweka ndani ya Kristo.
And that is going through the faith that you put inside of Christ.
Unapokubali kumpokea kwamba Kristo ni Mwokozi wangu leo, unaweka imani ndani yake, unaweka imani ndani yake,
When you accept Jesus Christ, when you accept to say Jesus Christ is my Lord and Savior, you put your faith inside of Him,
na una matumaini kwamba unapompokea unakuwa mwana wa Mungu,
and you have the hope that when you believe in Him, you become a child of God.
na unajua kwamba jina lako kuanzia siku hiyo linaliwa katika kitabu cha uzima,
And you also know that your name right away is right in the eternal book.
na hapo hapo unajua kwamba siku moja utaishi na Yesu Mwokozi.
And right away, you know that one day you're going to live with Jesus Christ in heaven.
Sema amen.
Say amen.
Wangapi wana matumaini hayo?
Who have that type of faith?
Na ikiwa haujafanya hatua hiyo leo, ikiwa haujamwamini Kristo, ni vizuri uchukue hatua hiyo ya kumpokea Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili siku moja upate kuishi naye.
And if you have not taken that step today, if you have not believed in Christ, it's better you must take this type of step to accept Jesus Christ, to be your life and Savior, so that one day you can live with Him.
Sema amen.
Say amen.
Usipompokea, usipoweka imani kumpokea huyo Kristo, tayari umehukumiwa, umepotea tayari, njia ya kuzimu na kusubiria.
Because if you do not accept Him, if you do not put your faith by receiving Him, therefore you're going to be judged right away. You're going to be lost right away. Therefore, your road to hell is waiting for you.
Lakini kwa kuepuka njia hiyo, ni vema uweke imani ndani ya Kristo.
But trying to avoid that way, you must put your faith in Jesus Christ.
Unaweza sema, mbona mimi naenda kanisani kila siku, kila siku mimi naenda kanisani, mimi nina imani kwa Kristo.
You must say, oh no, I go to church every single day. I have the faith in Christ.
Hapana, ujaribu kuangalia,
No, no, try to check really well.
kwa sababu Biblia inasema kwamba Roho wa Mungu huhakikisha pamoja na roho zetu kwamba sisi ni wana wa Mungu.
The Bible said that the Spirit of God will always make sure that we are the children of God.
Kwa hiyo inabidi ujisikie wewe ndani ya moyo wako, hivi Kristo akija leo, mimi kweli nimemwamini na kweli nitaishi naye na nitakwenda naye.
Therefore, you must make sure for yourself, am I truly believing that if Jesus Christ comes today, am I going to be able to go with him and live with him?
Na ikiwa hujampokea Kristo, fanya hatua hiyo ya kumpokea, weka imani ndani yake.
And if you have not received Christ yet, so take that opportunity and put your faith in him.
Sema amen.
Say amen.
Tunaenda kwa ya pili.
We go to the second one.
Hii tumejifunza nayo muda mrefu pia.
This we learned a long time ago.
Najua tulikuwa tungali kule,
We used to be on 2600.
nimefunza kuhusu matunda ya Roho.
I taught on the fruit of spirit.
Yaani usi confuse, usichanganye yale ambayo tumejifunza kuhusu matunda ya Roho na karama za Roho.
Do not confuse it. Do not confuse it. Don't confuse the fruit of spirit and the spiritual gifts.
Na katika mafundisho ambayo tumejifunza kuhusu matunda ya Roho, tumeona pia uaminifu humo ndani, yaani imani.
And when he was learning about spiritual fruit, we saw the faithfulness inside of it.
Tumejifunza hiyo kupitia Wagalatia 5 mstari wa 22.
We learned that on the book of Galatians 5, 22nd, right?
Yes, inasema kwamba lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, yaani imani, upole, kiasi. Juu ya mambo kama haya hakuna sheria.
But the Spirit produces love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, humility, and self-control. There is no law against such things as this.
Na sitakwenda kufundisha sana tena kuhusu karama hii, kuhusu tunda hili la Roho, kwa sababu tumejifunza nayo, ilikuwa ni Jumapili mzima tukijifunza kuhusu imani au tunda la uaminifu.
I'm not going to focus so much on faith because we took the whole Sunday learning on the fruit of faithfulness.
Sema amen.
Say amen.
Hapa ni uaminifu, imani ambayo ni tunda.
Here is faithful. Faith, which is a fruit.
Hiyo ni tofauti na ile imani ambayo tumeona ya kwanza ambayo inatuokoa sisi.
This is different from which type of faith we saw first, which saved us.
Hii tunda la Roho hapa ni jambo ambalo kila Mkristo anayo au anastahili kuwa nayo.
The spiritual fruit is something that each one of you as Christians must have.
Ni tabia ambayo kila Mkristo inabidi akue katika uaminifu, katika imani.
It's a behavior and an attitude that each one of you as Christians to be into faithful or to be into faith.
Ni kitu ambacho, tabia ambayo kila mwaminifu anabidi arithi.
It's some type of fruit which each one of you should inherit as Christians.
Sema amen.
Say amen.
Kwa hiyo karama hii au tunda hili la uaminifu au la imani linakuja katika kujifunza neno la Mungu.
And therefore, these fruits or the gift, it comes through learning the Word of God.
Yaani inabidi wewe ulishe imani ili upate kukua katika imani hili.
You must provide the service through this faith so that the faith can grow more.
Na ndio maana unaona mtu ambaye hasomi Biblia, hasikii neno la Mungu, anakaa tu nyumbani, hajali neno la Mungu ni nini, unakuta imani lake linakuwa linazorota sana, linakuwa yani liko na bwaki, lina upungufu fulani, sababu neno la Mungu, imani lake halikui.
And therefore, you see that a person who stays home, who do not read the Word of God, who do not follow the message of God, their faith is so weak. It's not growing anymore.
Ni vema kila mmoja wetu aweke maisha yake kwa Kristo na kuachia Mungu atengeneze maisha yake kuwa na uaminifu, kukua katika uaminifu ndani ya Mungu.
It's better for each one of us to live their life to Christ so that he can provide that faith and to be faithful to God.
Wakati unapojifunza neno la Mungu,
When you're learning the Word of God,
hii inakusaidia kukua katika imani.
He helps you to grow strongly in faith.
Na utaangalia wakati ulipookoka wewe
And you will see the time when you receive Christ
na muda ambao na maisha jinsi ulivyo kwa leo,
and the life that you are living today,
siku ambayo umeokoka neno la Mungu lilikuwa ndogo sana ndani yako.
the day that you received salvation, the Word of God was too little inside of you.
Kuna mambo ambayo ulikuwa ukitenda unawazia labda ni vema, kumbe ni vibaya,
There were things that you used to do, you think maybe it's good, but it's bad.
kwa sababu imani yako ilikuwa kidogo kulingana na neno kuwa ndogo ndani yako.
Because your faith was too little based on the Word of God was so little inside of you.
Lakini unavyoendelea kuingia kanisani, na ndivyo unaona imani lako linakwenda linaongezeka, linakuwa katika Mungu.
But as you continue to go into church, and that's how you see your faith is growing strongly in God.
Unaona uaminifu Wako kwa Kristo unaendelea kukua kua kila siku
You see your faithful in Christ is growing every single day.
katika kutenda kazi,
In doing God's work, in your tithe, by avoiding sins.
katika matoleo, katika kujiepusha na dhambi. Basi hiyo ndio ile ambayo tunaita hii ya pili hapa, ambayo ni tunda la Roho,
That's what we call the spirit, the fruit of spirit.
tunda la imani
The fruits of faithfulness.
au uaminifu. Sema amen.
Say amen.
Hiyo ni aina ya pili.
That's the second.
Mara nyingi sana unakuta Biblia inasema uaminifu au imani, lakini kuanzia leo sasa uanze kupambanua. Imani hii inayotajwa hapa ni imani ile ambayo imeniokoa au ni imani ile ambayo inabidi mimi nikue katika imani hiyo, au ni imani hii ya tatu ambayo tunakwenda kujifunza leo.
A lot of time people confused or trying to compare. Since we have so many different type of faithfulness, you must differentiate the different type of faith that we have. Either the faith that makes you to receive salvation, or the spirit of faith that we have, or the other.